Oh yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kupata habari hizo, burudani na matukio mbalimbali. Kwa wote ambao wamesubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi hawapitwi na habari mbalimbali, basically gossips ambazo muda si mrefu huwa zinatokea duniani. Na leo guess what? Kuna kipindi nilikuletea habari hapa kwamba za chini chini kuna watu inahisiwa kwamba Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na mwanadada Zuchu. Sasa tumedasa video ambayo inawaonyesha wawili hao wakiwa kwenye huba zito kabisa. Na sasa kwa kuwa Hatua TV tuko hapa kwa ajili ya kuwekea habari mbalimbali na taarifa zote zinazojitokeza duniani, tukaona si mbaya, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa wale ambao walitusema oh, tuna guess mambo mengine hayana uhakika. Sasa tumekuletea uhakika wa video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa katika mahaba mazito na mwanadada Zuchu. Usiku wa kuamkia leo Christmas imekuwa tamu sana kwa Diamond Platnumz na msanii wake Zuchu, ambayo imeonyesha kabisa akiwa kwenye huba zito. Unajua kuna baadhi ya vitu wanasema lisemwalo lipo na kama alipo basi linakuja. Ikukumbushe tu kwamba kuna kipindi ambacho mwanadada Zuchu walimuhusisha sana kwenye beef na mwanadada Ali ambaye ni mtangazaji wa Wasafi. Inasemekana kwamba bro bwana wote design kama alikuwa anawapitia. Sasa ikafikia hatua Diamond Platnumz akaamua baki na mwanadada Zuchu. Sasa hii ikaleta ugomvi mkubwa sana, na hii inakuja siku chache kabisa ambazo ni siku moja tangu achie video ya ngoma ya Unachezaje, video kali sana ambayo watu wameipokea vema, lakini pia usiku akaona ngoja nikajipongeze na mpenzi wangu Diamond Platnumz mwenye followers zaidi ya milioni 13.8 kupitia ukurasa wake wa Instagram mwenye posti 9,305 ikiwa na followers, akiwa amewafollow watu 1145 tayari kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kupitia Insta story yake akaamua kutusanua kwamba ameingia naye kwenye kula raha. Alianza kwa kuweka Diamond hits 6 million subscribers on YouTube, lakini bado akaja kashare ngoma ya Mac Voice hapa, one of my favorite 2021 tune ambayo alisema ni Only You kutoka kwa Mac Voice. Alishare Diamond Platnumz, lakini bado akashare video ya ngoma yake, akashare baadhi ya watu ambao wanacheza ngoma yake. Kama unavyojua zile dance challenge na ishuka hizo hapo, watu wakaperuzi wakasema kuna kitu bwana anakifanya bwana baba bwana anaposti ngoma yake kwamba ina 200,000 ndani ya masaa mawili na bado inaenda. Sasa tukaja kupostiwa kivideo kwanza, watu wakiwa ndani ya ndinga kali kabisa Rolls Royce, inaonyesha geji ya mafuta inasoma poa kabisa, saa moja matata, Chibu ndani ya suti tayari kwa mtoko. Baada ya hapo akasema, akaingia akasema, anasema akiwa anasikiliza ngoma ya Mariah Carey, All I Want for Christmas is You, and akashare dina ambayo imetapakaa mapochopocho ya kutosha ndani ya hoteli moja kubwa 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 kabisa ambayo Diamond Platnumz aliamua kwenda kujificha na mpenzi wake Zuchu. Na video ya mbele kabisa sasa ndio ikaja ikatuonyesha kabisa kwamba wow, kumbe hawa watu wako pamoja, na alivyoonyesha mjengo wake mara baada ya kurejea nyumbani, kwamba maisha yake ni kama movie. Sasa kitu ambacho kimekuja kuleta taharuki kubwa zaidi ni mara baada ya mwanadada Zuchu pia kuposti location moja na vyakula vile vile ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimekuja kuonyesha sasa kwamba hawa watu kumbe walikuwa sehemu moja. Na kupitia app ya mwanadada Mange Kimambi, yeye ndo amekuja kusanua kabisa mara baada ya kuweka wazi video ikiwaonyesha wakikiss, wakihug, issue ambayo inaonyesha dhahiri kabisa hawa watu walikuwa pamoja maeneo ya hoteli ya Hyatt Regency. Of course mwanadada Zuchu alipendeza kabisa, Ameng'aa mwenyewe na heleni moja matata, na hii inaonyesha kabisa kwamba tayari anaenda kukutana na mtu wake maarufu na muhimu kabisa. Of course si issue ya kupepesa macho tena kwa sasa kwamba tayari mwanadada Zuchu yuko kwenye penzi zito na bosi mwenyewe. Na ukiangalia Diamond Platnumz aliandika kabisa I found a girl, na girl ambaye amemfind basi ni Zuchu Zuchunge. Tayari Zuchu ndani ya penzi zito. Hii inakuja siku chache tu kipindi ambacho Diamond Platnumz ana ngoma mpya mtaani ambayo inaitwa Unachezaje, huku Zuchu pia akiwa na ngoma mpya mtaani inayoenda kwa jina la Kitu. So huenda kitu hicho ambacho Zuchu ametuambia bwana ndo hiki kitu alichoamua kutuonyesha kwamba ni kitu cha blaza kaka bwana, kitu cha bosi mwenyewe. Tayari hataki kukitaja, lakini tumekiona. Hajaamua kukitaja ila katuonyesha kitu. So kuna taarifa za chini chini kwamba blaza nini kalukaluka kote, lakini ameenda kuangukia kwenye nyumba ya Khadija Kopa, na inajulikana kabisa kwamba awali ya yote kipindi cha nyuma Zuchu alikuwa kwenye mahusiano. Mara baada ya kuingia tu Wasafi mahusiano yake yakawa yamelega. So saizi ukipita katika maeneo tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, kitu kikubwa kinacho trend saizi ni mahusiano kati ya mwanadada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, mpaka watu wanasema sijui hata tuanzie wapi, wakati vitu vingi vinaendelea katika mitandao ya kijamii, tutaanza na ndoa gani? So ni kama WCB wameamua ku break up the news kwa mwaka huu, kwa sababu huku kukiwa na dalili ama kukiwa na tetesi za Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Zuchu, huku pia tunaambiwa Kajala amekubali mtoto wake apewe ama awekewe posa na anarudi rasmi kwa ajili ya kuchumbiwa na Mnyakyusa bwana Rayvanny. So hii inakuwa ni ndoa kabisa official kwamba saizi Paula ataenda nje masomoni akiwa tayari ameshachumbiwa, tayari ameshakuwa mchumba wa Rayvanny. So mambo ni mengi kwa upande wa WCB, ngoja tuendelee kuyasubiri na tufuatilie tuone nini kitakachojitokeza zaidi. So kama ulikuwa hujui, saizi unajua Diamond Platnumz ndani ya penzi zito na mwanadada Zuchu. If you don't know, now you have already know. So right up na endelea ku subscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Usisahau kuacha comment yako, maana Hatua TV with you everywhere.